Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Kwa jina naitwa Abed Galus, ni meneja wa bandari za Ziwa Nyasa. Na hapa tulipo ni bandari ya Mbamba Bay, bandari ambayo ni ya kimkakati. Bandari hii ni bandari ambayo inaenda kuunganisha Mtwara Corridor, ushoroba wa Mtwara, ambao kwa sasa kama tulivyoona kwamba barabara inatengenezwa kwa ajili ya kuunganisha bandari ya Mtwara na bandari ya Mbamba Bay, na baadaye bandari hii itatumika kusafirisha mizigo kwenda nchi ya jirani za Malawi na Msumbiji. Bandari hii pia ni muhimu sana kwa usafirishaji wa mkaa wa mawe. Hivi karibuni kumeanza kuchimbwa mkaa wa mawe katika wilaya ya Nyasa, eneo la Mbamba Bay, ambalo tunatarajia kwamba ndani ya mwaka wa fedha 2019/20 tutaanza kusafirisha takribani tani 5,000 kila mwezi za mkaa wa mawe kutoka Mbamba Bay kuelekea Malawi na kutoka Mbamba Bay kuelekea katika bandari ya Kiwira ambayo iko Mbeya, na baadaye kusafirishwa katika viwanda mbalimbali ambavyo viko Mbeya. Kiufupi tu, katika plani ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania tuna mpango wa kuendeleza bandari hii ya Mbamba Bay, ambapo kwa sasa tumeshaanza kufanya upembuzi yakinifu kujua ukubwa wa miundombinu ambayo tutaweka katika bandari hii ya Mbamba Bay. Kwa sasa tupo katika upembuzi yakinifu na ripoti ya upembuzi yakinifu itakabidhiwa kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ndani ya mwaka 2020. Na tunatarajia baada ya kukabidhiwa hiyo ripoti ya upembuzi yakinifu tutaanza mchakato wa ujenzi wa bandari hii pamoja na zingine ambazo ziko katika kando za Ziwa Nyasa. Meli yetu ya MV Mbeya 2 ambaye ni meli ya mizigo na abiria itakuwa tayari ifikapo mwisho wa mwezi wa 12, na tunatarajia kwamba ifikapo mwakani mwezi wa kwanza tunaweza kuanza safari za kusafirisha mizigo na abiria katika Ziwa Nyasa. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wajiandae kutumia meli hiyo kwa manufaa yao ya kiuchumi na ya kijamii ili waweze kujiendeleza wenyewe kiuchumi na kibiashara haswa. Usafirishaji wa mizigo kupitia meli zetu mbili za mizigo MV Njombe na MV Ruvuma utasababisha kuchangamka kiuchumi katika bandari hii ya Mbamba Bay, kwa sababu kuja kwa meli hile kutasababisha kuongezeka kwa ajira, kwa maana ajira zile za moja kwa moja ambazo zinahusiana na bandari, kwa maana ya kazi za upankiaji na ushushaji wa mizigo bandarini, lakini vile vile wafanyabiashara watapata fursa ya kusafirisha mizigo yao kwenda maeneo mbalimbali ya Ziwa Nyasa na katika gharama ambayo ni nafuu, na mzigo yao itakuwa inafika kwa haraka zaidi kuliko ilivyo sasa. Na washauri wafanyabiashara na wananchi kutumia zaidi njia ya maji, kwa sababu njia ya maji ni nafuu kuliko njia yoyote ya usafiri. Na vile vile njia ya maji ni salama zaidi kuliko njia yoyote ya usafiri. Vile vile njia ya maji ni njia pekee ambayo unaweza kufikisha mzigo mkubwa katika eneo unalohitaji kwa muda mchache na kwa uharaka zaidi.
Eneo hili lina jumla ya tani milioni 28, lakini katika eneo ambalo tunafanya uzalishaji kwa sasa tuna jumla ya tani milioni 15 ndani ya maeneo yanayomilikiwa na kampuni ya Gold Mwanga Gems. Na mradi wa uzalishaji wa makaa mawe katika eneo la Malini umeanza Julai mwaka 2019 na mpaka sasa tuna kipindi cha miezi 5 pekee. Na ndani ya kipindi chote kampuni ilijiwekea malengo ya uzalishaji wa tani 1000 kwa siku, yani wastani wa tani 30,000 ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Na mpaka sasa tumefanikiwa kuweza kuzalisha takriban 85% ya lengo la uzalishaji kwa kipindi cha mwezi mmoja kwa kila mwezi kulingana na malengo ya kampuni. Na hii ni kwa sababu ya kwamba kuweza kuendana na soko tulilonalo kwa kipindi cha sasa hivi. Masoko yetu ambayo Tunayauzia mkaa kwa kipindi cha sasa ni yako ndani ya nchi ya Tanzania, yani ndani ya nchi, na yale pia ambayo yako nje ya nchi. Lakini kwa kipindi cha mwezi wa Julai mpaka kipindi cha mwezi Desemba, kampuni ilikuwa na malengo ya kufanya uzalishaji na mauzo ndani ya nchi kwanza, ambapo kwa kipindi chote tumeweza kufanya uzalishaji na mauzo pia kwa kampuni kama vile Dangote Mtwara, kampuni ya NIDA ambayo iko Dar es Salaam, kampuni ya 21 Century ambayo iko Morogoro na makampuni mengineyo yaliyoko mkoani Arusha. Lakini pia kwa kipindi hicho hicho tuliweza kufanikiwa kupata baadhi ya wateja watatu ambao, lakini kwa kipindi cha mwezi wa Septemba mpaka kipindi cha mwezi huu Desemba tumeweza kuiuzia kampuni moja tu ambayo ni iko nje ya nchi katika nchi ya Rwanda. Lakini kwa kipindi cha mwezi Januari timu yetu ya masoko iliweza kujitahidi kuweza kutafuta masoko mengine mbalimbali nje ya nchi, na tumeweza kupata masoko ya nchi ya Malawi na soko la ndani pia kwa mkoa wa Mbeya. Kwa hivyo kwa kipindi hicho tumeweza kuwa na malengo hayo na tumeweza kufanikiwa kwa nafasi hiyo. Na pia tunaishukuru sana bandari kwa maana ya kwamba katika uzalishaji wetu tuliweza kutumia njia ya barabara na pia na njia ya maji kwa ajili ya kuweza kufanya usafirishaji wa hayo makaa kwenda kwa wateja. Na kwa kipindi cha mwezi Januari mwaka 2020 kampuni imejiwekea malengo ya kuendelea kutumia bandari ya Mbamba Bay kwa ajili ya kufanya usafirishaji wa makaa ya mawe kwenda kwa wateja waliopo mikoa ya Mbeya na wateja pia waliopo katika nchi ya Malawi. Kwa hivyo kwa sasa tumeweza kuwa na soko la namna hiyo na usafirishaji wa namna hiyo katika nyanja zote mbili za barabara na yani barabara ya nchi kavu pamoja na njia ya maji. Lakini hii yote imesababishwa na nini? Hii yote imesababishwa kwamba mkaa wetu katika eneo hili la Marini umekuwa ni mkaa ambao una ubora na mpaka hata pia kuwa na uwezo wa kuweza kushawishi wateja wengine wa nchi mbalimbali kuweza kuhamasika ama kuvutiwa na uzalishaji ama ubora wa juu kabisa wa mkaa hapa, ambapo kitaalamu tunasema ya kwamba mkaa hapa una joto ambao lina zaidi ya calorific value 6,000 mpaka 7,145. Pia umeweza kuwa na ubora ama kiwango kidogo cha majivu, yani ashi ya takriban 7% pekee na moisture ya asilimia chini ya 18, asilimia chini ya 8, kitu ambacho kimekuwa ni chachu na kuweza na mvuto mzuri zaidi kwa wateja wa ndani ya nchi na nje ya nchi pia kuweza kuvutiwa kuwa na kuingia ama kuweza kuinvest zaidi katika soko la mkaa wetu. Kwa hivyo tunaishukuru pia serikali ya awamu ya 5 kwa maana kwamba imeweza kutuamini na imeweza kuwaamini wawekezaji wa ndani ya kwamba wanaweza, na tunaishukuru pia serikali na tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuwezesha wawekezaji wa ndani na kutuamini ya kwamba tunaweza kufanya biashara hii, na kweli tumeweza na tunaendelea kuthubutu kuweza kwa kupitia pia njia ya bandari. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia meli mbili za tani 1,000 kwa kila meli, kitu ambacho kwa sasa kitaturahisishia sana sisi kama kampuni ya Godimwanga Gems ambapo tunazalisha haya makaa ya mawe kuweza kufanya usafirishaji wa nchi ya Malawi pamoja na usafirishaji kwa mkoa wa Mbeya. Hii ni kitu ambacho kimekuwa ni chachu na ni kitu ambacho kimeweza kutupunguzia zaidi gharama za uendeshaji upande wa usafirishaji wa makaa ya mawe kutoka eneo la mgodini mpaka kufika Mbinga, ambapo tulikuwa ni njia ya awali ambayo tulikuwa tukiitumia kwa ajili ya usafirishaji wa makaa hayo. Hivyo tunashukuru sana serikali na pamoja na wizara pia ambayo inahusika na masuala yote ya uchukuzi, hususani meneja pia wa bandari ya Mbamba Bay kwa ujumla na watu wake wote na timu yake ambao wamekuwa ni watu ambao mara kwa mara wamekuwa wakitupa ushirikiano kuweza kuhakikisha zoezi hili la usafirishaji wa makaa kwa kwenda katika sehemu hizo ambazo ni husika limeweza kufanikiwa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.